Kandamize sikandamize. Amen. Pigie mchungaji makofi mengi sana. Amen. Nakusalimu kwa jina la Bwana. Asante sana watumishi wa Bwana. Asante mchungaji Tosi, mchungaji Richard, mchungaji Amasi na wote ambao tumehudhuria siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapa mimi sitafundisha, nitahubiri, lakini nitahubiri kwa dakika chache, lakini injili ambayo itatusaidia. Amen. Takuwa na dakika tu kama 10 hivi ama 15. Fungua kitabu cha Zaburi, Zaburi sura ya 20 mstari wa 7 hadi wa 8. Biblia inasema hawa wanataja magari na hawa farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Wao wameinama na kuanguka, bali sisi tumeinuka na kusimama. Hao wanataja magari, farasi, bali sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Lakini hao wanaotaja magari, wao wameinama na kuanguka. Sisi tunaolitaja jina la Bwana tunainuka na kusimama. Amen. Kitabu cha Methali, Methali 22 mstari wa kwanza. Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Heri kuchagua jina jema kuliko kuchagua mali na dhahabu. Sema amen.
Amen.
Tumalizie Matendo ya Mitume. Litupasalo kuokolewa isipokuwa ni jina la Yesu. Bwana Yesu, bariki neno lako likawe na nguvu ya wokovu kwa wale ambao wanasikia kutoka hapa na wale ambao hapana jina kama hilo. Ni lipi?
Ambalo tunaambiwa heri kulichagua hilo jina kuliko mali na fedha na dhahabu? Hilo jina ni lipi ambalo mtu akiwekewa pesa hawezi kuchagua pesa akalichagua hilo jina? Hilo jina ni lipi ambalo mtu anaweza akaacha familia yake akatoka Singida akaja Makaja? Hilo jina ni lipi ambalo ninaweza nikawekewa hapo pesa alafu nikakataa pesa nikalichagua hilo jina? Hilo jina ni lipi ambalo linafanya mtu alale usingizi usio kama wa mtoto mchanga? Ni lipi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Hawa wanataja magari, wanataja farasi, wanataja majumba, wanataja umaarufu wao, wanataja uzuri wao, wanataja uhensamu wao, wanataja mali walizokuwa nazo, lakini Biblia inaniambia kwamba hao wanaotaja hivyo vitu wanaanguka, wanateseka na majini, wanateseka na mapepo, wanateseka na kukabwa na majinamizi. Lakini wale ambao wanalitaja lile jina, wao wanasimama, wao wanatembea. Haleluya, glory. Haleluya. Katika Methali anasema heri kulichagua hilo jina kuliko fedha na dhahabu. My friend, usione tunahubiri, usione tunatangaza hizi habari za hili jina. Ni jina lenye nguvu, ni jina automatically linaweza kubadilisha mfumo wa maisha yako. Matendo ya Mitume anaandika, anasema hapana jina jingine.
Ili tuweze kukupiga. Siku hiyo Alhamisi na ombeni kwa bidii. Wakaomba, wakaendelea kuomba, wakaomba, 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 baadaye wakaenda wakulala. Sasa hiyo siku ambayo namfanyia counseling, ananiambia tulitumwa Alhamisi na tulipofika pale kwako tukakuta nyumba yako inawaka moto, hatujaweza kuingia, nyumba yako ikawa inawaka moto, kwa hiyo tukashindwa hilo zoezi, tukageuza. Sikia nikwambie, unapokuwa na jina la Yesu wewe ni fire. Hili jina la Yesu ni raha, hili jina la Yesu ni tamu. Wakati fulani nasafiri, nikakaa na binti mmoja, nikajua huyu binti ni mchawi.